Naitwa Alex_Ally 26 number kutoka Herry Media. E bana, kodi ya nyumbani inaitwa 26 26 maana yake hiyo. Bana, niko na mwanamke fulani ambaye alitambulisha jina lake kwenye nyimbo fulani inaitwa Tona Vimba, itambulisha jina lake mpya kwamba ni Chocolate.
Acha waseme vibaya,
Lakini bana, kuna tukio fulani lilifanya kwenye hiyo nyimbo bana, watu walimdisi vibaya. Leo hii niko naye nimuulize kwa nini aliamua kufanya kitu kama kile na kwa nini alijisikiaje baada ya kukifanya kitu kama kile.
kule bata mpaka Ulaya.
Mambo vipi?
Poa,
Mzima?
mi niko vizuri kabisa.
Twende kwanza, litambulishe tena jina lako kwa mara nyingine tena.
Mimi naitwa Princess Chocolate.
Princess Chocolate. Labda kidogo unaweza ukanifafanulia kwa nini uliamua kutoka kwenye Zuu ukajipa Chocolate?
Mimi nilitoka kwenye Zuu kwa sababu watu wanaojipanga jina la Zuu wamekuwa wengi. Kila mtu Zuu, kila mtu Zuu. Isitoshe kuna baadhi ya watu nilipataga tetesi wanasema kwamba nimeiga jina la Dogo Zuu, nimefuatilia jina lake. Hapana, mimi jina langu naitwa Zulfat. Kwa kabla hata sijamsikia yeye Dogo Zuu, mimi nilikuwa naitwa Zuu. Japo ndo hivyo, ilikuwa ni Zuu ya nyumbani, ilikuwa haijawa public.
Na kwa nini, kitu gani ambacho kilikusukuma? Unajua majina ni mengi sana. Labda kitu gani ambacho kilisukuma mpaka ujipe jina la Chocolate? Maana chocolate unajua ni kitu kizuri sana, ni kitu kitamu. Kwa nini?
Hilo jina naweza nikasema nilipewa na mtu ambaye ni wa karibu kwa upande wangu, partner wangu. Yaani kwanza siku hiyo ilikuwa kama utani tu tunaongea ongea. Sasa unaona unajiita Zuu kwa nini? Maana nilikuwa najiita Zubi. Ile B jina la mwanangu Brown. Kwani usijiite hata chocolate? Hamnaga mtu anayejiita chocolate. Nikasema lakini ni sawa. Hamna chocolate hapa. Kwa hiyo nikaona sio vibaya. Hata hivyo kwanza nililitambulisha hilo jina sikumwambia. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu siku moja anipigia simu ndo ananiambia eti ndio umekuwa chocolate. Ambapo si ulisema. Mimi nilifuata ulivyosema.
Alikuwa ni nani aliyekupa hilo jina?
Siwezi nikam.
Kwa nini? Au ndio hivyo bwana shemeji?
Sitaki zangu tu. Sitaki shobo.
Au sio? Sawa bana, kuna kipindi fulani ulikifanya kwenye Kilimanjaro TV ambacho kimeenda kukufanya wewe kidogo sijui ujulikane, sijui ufanyaje. Nasikia kwamba kuna watu uliwadisi mle na uliongelea vibaya sana. Kwa nini uliongelea watu mle?
Kwanza si kumuongelea mtu vibaya. Na cha pili naweza nikasema swali, mtu akikuuliza swali ina maana anataka jibu. Hawezi akakuuliza swali wewe naye ukamuuliza swali. Kwa mimi aliniuliza swali na nikamjibu kama nilivyoona mimi nimjibu. Kwa hiyo anasema kwamba nilitukana, mimi sijatukana. Sikutukana mtu kwa sababu nilivyoulizwa na ndio nilivyojibu. Basi.
Interview ambayo uliposti, watu walipokea vipi hilo swala?
Nilifuatilia komenti, wengi walinitukana, sijui nini. Watu wengi akiwemo na EDUINE mwenyewe niliona naye katukana. Sasa kwanza mimi nilifurahi, ilinichekesha. Ilinichekesha sana na nilicheka badala ya kukasirika. Umeona? Kwa sababu pale mimi niliulizwa ni swali na nilivyoulizwa swali nikajibu kama lilivyo. Sikumtukana mtu. Na yale pale hawezi akaitwa matusi, yale ni matamshi. Sasa kama mtu anakasirika na matamshi akitukanwa, je itakuwaje? Sasa kesi gani? Kwa hiyo ndio hivyo, yale pale mimi alikuwa matamshi. Kwa hiyo aliona kama mimi nimemtukana kutokana na nilivyoongea, pole yake. Yani pole, nampa pole sana kwa sababu uelewa wake mdogo. Mimi siwezi nikamtukana mtu, hapana. Mimi waga namzungumzia mtu kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo kama labda nahisi naweza nikasema ni ukweli. Ukweli umemuuma. Na mtu ukiongea, ukimzungumzia kitu akachukia, ina maana ni kweli. Ina maana kilichozungumzwa ni kweli. Kwa hiyo kama alikasirika, pole yao. Lakini mimi pale sikumtukana mtu, mimi nilijibu kama nilivyoulizwa.
Kuna wana walikaa chini wakasema da, huyu mama anatafuta kiki kupitia wanawake, kwa sababu kuna watu uliwataja wanawake kidogo ambao wana brandi zao. Kuna EDUINE huyo huyo, kuna Zuu huyu Zuu nani wa Grand Music, kiasi kwamba ulitaja watu kidogo wenye brandi zao, ndio maana wakadai kuwa labda wewe unatafuta kutoboa kupitia wao majina yao.
Yaani wanajidanganya kwa sababu mtu kupata umaarufu ni bidii ya mtu. Kwa hiyo sio mpaka mimi ni kwa sababu kama hapa nimemtaja Diamond ndo nijulikane Tanzania nzima kisa nimemtaja Diamond. Hapana.
Kwa mtu kufahamika ni kutokana na jinsi anavyojibidisha na kazi anazozifanya. Sio eti kwa sababu sijui wameniuliza kuhusiana na Edwin nimemzungumzia yeye ndo kanifikisha hapa. No, ni juhudi zangu. Kwa sababu kwanza mimi sikuanzia hapa, nimeanza mbali. Hey, nimeanza kwenye kushuti movie na mpaka sasa hivi mimi ni mwigizaji. Licha ya kuanza kujikita kwenye swala la muziki, lakini sikuanzia hapa. Kwa hiyo yule anayesema sijui mimi nimemtaja ili sijui ndo anitoe sijui nini nini, ni muongo, mnafiki mkubwa. Hey, ni muongo na siwezi nikatafuta kiki kwa mtu. Kama nitafahamika ni juhudi zangu mwenyewe, najibidisha mwenyewe. Na watu watanifahamu kutokana na kile nitakachokuwa nakifanya na kile ninachokifanya na wanachoendelea kukiona. Full stop.
Sawa, hebu waambie basi, waambie kilichopo moyoni mwako kwamba 1 2 3.
Mimi naweza nikawaambia hivi. Kwanza mimi sikuumbwa kuwa na bifu na watu. Sikuumbwa hivyo. Na jambo la pili, kwa aliyehisi nimemtukana, pole yake. Sikumtukana mtu. Sijamtukana mtu. Mimi nimeongea kama ilivyo. Siwezi nikaongea uongo. Maana nimeulizwa swali, nikajibu swali. Na siwezi nikatafuta kiki kwa mtu wa aina yoyote. Hakuna. Yaani labda angelikuwa Diamond ndo amesema, lakini kwa hapa kwetu tu ili mbali umejulikana hapa mtaani kwetu tu kelele na watu, no. Kwa ndo hivyo. Kwa anayefikiria mimi sijui nimetafuta kiki kwa yeye, hamna mtu mwenye brand ambaye anaweza akasema sijui nini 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 akaongea mambo yake hapa, hakuna. Yaani angelikuwa Diamond hapo akina Marioo, Zuchu, hivyo. Lakini sio mtu kama Edwin Dogo Zuu, no.
Kwa sasa hivi twende kwanza kwa Edwin Makaya. Unamchukuliaje?
Wa kawaida sana. Yeah.
Vibaya mno.
Ni wa kawaida, hakuna na maajabu gani, si kawaida tu.
Ule hata afanye show ya bure uendi.
Mimi sijawahi kwenda kwenye show ya msanii yoyote tofauti. Niliwahi kwenda kwenye show ya Emoda. Niliwahi kwenda kwenye show ya Emoda, nilipa tiketi nikaenda kuangalia. Japo na Edwin naye alikuwepo lakini sikumuelewa mambo yake. Asichukia tena, sijamtukana, acha mambo ya ajabu. Mimi nimtukane wewe, matamshi tu unajitia unakasirika ukitukanwa je?
Hujamtukana bana, sawa, mimi sipo huko. Sawa, tuje kwa Zuu. Zuu na yeye vipi unamchukuliaje?
Yule pale kawaida, sema namuonea huruma maana muda kama huu, hichi kipindi alichofikia yeye ni kipindi cha kila mwanaume atataka amwambie vile anavyojisikia. Kwa hiyo yoyote yule anayemuona ndo kipindi chake. Kwa hiyo najisikia vibaya kwa sababu kwanza ameenda kujiweka wazi. Yaani kwa pale kila mtu atajisikia Dogo Zuu, Dogo Zuu. Sasa na yeye naye tunamwombea siku tu akatulia nyumbani, akalea watoto na familia.
Sawa bana, mimi najua kwamba sijui tutumie lugha gani hapa ili iwe ni lugha fasaha. Sijui tuseme umejinadi, sijui tuseme umefanyaje. Mimi naanzaga juu kwanza. Niambie juu na kuona umesuka, umetisha, umefanya kama shilingi ngapi?
Hapo ni 20,000 tu, hela ndogo. Nimenunua rasta, msusi wangu nikamlipa shilingi 8,000 basi. Kwa hamna maajabu yoyote, nisiseme nywele za 100,000 ujinga. Kwa mazingira yetu hapa nywele za 100,000 uchuru. Unajipandisheje kwanza kati mambo yenyewe ya kawaida kawaida.
Wana kazi. Unakuwa uongo mwe.
Wanadanganya sana mpaka wanakera.
Sawa, nikija kwenye sikio kuna kitu kama mahereni yamening'inia afu yana vitu fulani vina shine kwa mbali, kama shilingi ngapi?
Mahereni nimeyanunua shilingi 5,000 tu, hela ndogo, shilingi 5,000 ya Kitanzania.
Nikiangalia mdomoni kuna kitu kimepita sharp, kwa Kiswahili chenyewe kinaitwa lipstick hicho. Kama shilingi ngapi?
Lipstick yangu nilinunua 2,000, makere bei ndogo tu, anayetaka awe kama hivi akanunue makere.
Sawa bana, leo nakuona una mtindo mpya mpya ambao sijawahi kuona toka nizaliwe. Kitenge hicho kimeshonwa design ya kipekee yake, mikato mitato. Hebu niambie kama shilingi ngapi imekutoka hapo?
Hapa sio bei kubwa kwa sababu kwanza mimi hamna kitu ambacho sipendi kama kuona mtu mwingine kashona na mimi niige mshono wake. Mara nyingi mimi waga najidesign peke yangu. Nilinunua kitenge changu hicho shilingi 18,000 tu, sio bei kubwa. Nikapeleka kwa fundi wangu, nikamwambia, nikamwelekeza design ya mshono, akanishonea kama mnavyoona.
Mgongo wazi huo.
Sina upele.
Shilingi ngapi?
Hapa fundi amenishonea kwa shilingi 10,000 tu.
Unyama kumbe.
Kabisa. Na hichi kitambaa nikanunua, zilikuwa ni mita 2.5, shilingi 7,000, ni bei ndogo.
Hivi ushawahi kufanya video ya mwisho wako bei gani?
Video ya movie, nyimbo?
Video ya nyimbo.
Ya nyimbo. Ya nyimbo mwisho wangu mimi waga ni shilingi 35,000. Video hizi za kawaida.
Lakini naweza nikasema ni kama zile ambazo walizoea wengi kuniona mpaka wakasema hivyo mimi ni video vixen, zile za kwenda kuigiza igiza mle kwenye nyimbo. Tofauti na maajabu yoyote ndio hivyo naishiaga.
Mara ya mwisho kuambiwa nakupenda ilikuwa ni lini?
Sijui mwezi wa ngapi, sijui wa 7. Wa 7.
Mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana sijaambiwa nakupenda na mtu.
Kwa nini?
Sasa wataniambiaje nakupenda wakati nishapendana na mtu mwingine? Sitakagi mimi masuala ya mbanano kupakana jasho.
Nataka mmoja mmoja ya kipekee yako.
Nataka cha peke yangu mimi, sitaki watu wawili nikose kuwa free na mtu wangu tunapita barabarani ugomvi. Sijaumbwa hivyo mimi.
Taki. Sawa, mara mwisho kuingia dukani kwenda kununua kitu cha bei kidogo ambacho kisababisha da hii imenikata, ambayo imenifilisi.
Hapa kwenye Valentine Day kiukweli niligaramika. Nimegaramika, alafu kwenye Valentine Day sikwenda na nilijiandaa mahususi kwa ajili ya Records Award, ndio hivyo nao iliahirishwa. Kwa ilivyoahirishwa tu, nasema nitakaa nyumbani. Hamna shida. Kwa hiyo maandalizi yangu yote yako ndani, sijui niyapeleke wapi.
Unaweza ukanialika hata mimi nikakushindikiza. Sawa, mara ya mwisho kununua kiatu kikali ambacho kimekufanya bana, hichi kiatu nikitoka nacho kinatisha mbona?
Yaani ni hapo hapo kwenye award, yani nilimeliwa karibu kitu cha 200,000.
Complete kiatu au mwanzo mwisho?
Gauni, mkoba, kichwani, maana nilikuwa nimependa nivae weaving, kwa hiyo nilinunua na weaving, vitu kama hivyo.
Nataka kuambia watazamaji wangu wa Herry Media kuwa wewe Zulfat ni mwanamke wa aina gani? Au wewe chocolate?
Yani sijui niwaambie. Yani mimi jamani, mimi ni kama mnavyoniona mimi. Kwa japo watu waga wanamtathmini mtu kutokana na mambo mengine, lakini mimi ni kama ninavyoonekana hapa. Japo kuna watu ambao naweza nikasema sio kwamba nalazimisha nipende na kila mtu, hapana. Kuna ambao wananichukia na ambao watakao nipenda marafiki zangu, nashukuru. Lakini mimi ni kama nilivyo. Mama mimi ni mtu wa watu. Masuala magomvi magomvi hayo na nini na nini na nini. Kwa hiyo hivi ninavyosikia sikia wengine wanacharuka huko kwa mambo ya kimtandao na washangaa.
Mara mwisho kuona ugomvi wa mke na mume wakifukuzana ndani kwa nini?
Na muda mrefu sijaona. Na muda mrefu sijaona kiukweli. Na muda mrefu sijaona.
Basi.